Tukifinalize na ili hapa ili nimeona ni mjadala mkubwa sana ambao umezuka pia mitandaoni kwenye swala zima ile ambalo nalizungumzia Mwijaku juu ya wasanii wa comedy, ambapo wamesema kwamba wanafatana fatana tu kama manyumbu kila tukio wanaenda. Nimeona pia wasanii wa comedy wamemjia juu sana Mwijaku kwenye sakata ili hapa ili. Kauli ya Mwijaku, upo upande wa Mwijaku ama upo upande wa comedian?
Swali lako sikutegemea hata kama ungekuja hivyo. Mimi sidhani kama niko kwenye upande wa mtu yoyote hapo, lakini the only thing I can say ni kwamba Mwijaku amekuwa ni brother ambaye anaongea. Yeye raha yake kwenye game ni kuongea. Kwa anaweza akaongea chochote kile anachokifeel. Sijui unaelewa? Yaani chochote ambacho yeye kinakuja kwake anaweza akakiongea. Either wewe upanic, either wewe ukichukulia kama serious, either wewe uchukulie kama labda kimekujenga, hiyo utajua wewe, lakini yeye ndo kashaongea. Sasa kwa namna moja ama nyingine, watu wa comedy inabidi, mimi naamini love ambao wanaendelea kuionyesha, waendelee kuionyesha, lakini wanavomjibu nahisi kama ndo wanampush mchizi sana kuaminisha umma kwamba jambo alilokuwa ameliandika mwana kama ndo lilikuwa lina userious, ni mbona wanajitetea sana? Kwa sababu unajua maisha nayo yanafika hatua ukiwa unajitetea sana unaonekana wewe mkosefu, unajua. Ehe, kwa kuna muda unaamua kuna kausha zako unaendelea na shughuli zingine. Kwa Mwijaku pia nadhani anaweza kawa ameikosea pia ka industry ya comedy, kwa sababu vijana wa comedy sasa hivi wamekuwa na nafasi pia kuperform kwenye event za rais nani, kusema kwamba amekuwa kama manyumbu kufatana fatana, that's not true, kwa sababu kwa sasa hivi event pekee ambazo zimefanyika mwaka huu zilizoandaliwa special ambazo rais amehudhuria, more than 2 times watu wa comedy peke yake ndo wanapanda kwenye stage ambao president yupo pembeni anawaangalia. That means kwamba watu wa comedy industry yao imekuwa, ndio maana pia rais anatenga muda wa kuangalia, ameenda kwenye special comedy kabisa ile aloandaa ya tuzo na vitu kama hizo. Kwa maana yake industry yao imekuwa kufuatana fatana kama manyumbu. Hata wasanii pia wanafuatana fatana kama manyumbu, kwa sababu utaona fulani si mfano Diamond alivyoondoka na kina Jux, kina Ommy Dimpoz, tunaweza kusema kwamba wanafuatana kama nyumbu. Hamna, kwa sababu industry ilivyo sometimes inabidi muonyeshe ushirikiano. Ushirikiano ni nini? Mfano Mwijaku aliwa mind walivyoenda kwenye shughuli ya Mbosso, kwenye EP, uzinduzi wa EP ya Mbosso, amesema wameenda wamefuatana kama nyumbu, wako wengi. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wa comedy wasiende kwenye event ya Mbosso. Wasipoenda Mbosso si ndo kawaalika? Mbosso atajisikiaje kwamba aloalika hawajafika? Kwa sababu wanafanya comedy, wengine wanavimba. Ile ni issue ya sanaa. Sanaa inabidi sometimes kusapotiana. Support ndo kama hiyo. Msanii mwenzake hawezi kumpa mwenzake bwana milioni fanyie kitu fulani. Support ndio hiyo, kutokea kwenye jambo, kupush jambo la mwenzake, kufanya hivi. Na uweze amini watu wa comedy wamekuwa wanajitoa zaidi kwa wasanii kuliko wasanii wanavyojitoa kwa watu wa comedy. Inawezekana sasa watu wa comedy wakiacha kujitoa kwenye mambo ya wasanii, inaweza ikasababisha pia wasanii wakaanza kuona umuhimu wa watu wa comedy. Nadhani kitu kinachotokea hapa kinachosababisha stories za kwa hivi ni kwa sababu wasanii wamekuwa hawawathamini watu wa comedy, lakini watu wa comedy wamekuwa wanawathamini sana wasanii. Shida ndio iko hapo.
Ndio.
Umeona? Kwa alichofanya Mwijaku kazingua, lakini inawezekana kwa namna moja, kwa namna yake pia kapatia.
Ndio.
Kwa sababu kwenye manne au kwenye jambo moja kuna wewe unaweza ukalichukua kama funzo, kuna wewe unaweza ukalichukua kama hujapendezwa, na kuna wewe ambaye unaweza ukalichukua kwamba ngoja nipotezee. So ni wewe unavyoamua kulipokea jambo kivyovyote vile, kwa sababu mtu akikwambia wewe mjinga, ukilipokea unaweza kuwa wewe mjinga kweli. Ukikausha yeye mwenyewe mbona mwana kama kanidharau sana, mbona hajanijibu chochote, unajua. Kwa hiyo mapokeo wanavyomjibu wanazidi kumwaminisha mwana kama yuko sahihi.
Ndio. Naona pia kwenye Instagram ya Ndaro ameandika pale wanataka kuandaa sherehe kwa ajili ya Mwijaku, ile sherehe ambayo ameiposti pale kwenye kurasa yake ya Instagram. Ni kama vile wanazidi kumkuza Mwijaku, though Mwijaku ni mkubwa, ni kama vile wanazidi kumuongezea ile brand yake ambayo yuko nayo.
Naweza nikasema ni yes, lakini hasa wewe amini, mimi niko naichukulia kwa tofauti, kwa sababu sasa umeona wanachokifanya kina Ndaro, hasa ile ndo comedy yenyewe. Huwezi amini pale unaweza kuona kwa wanatuchekesha.
Ndio.
Yaani unaweza kuona pale ndo wanachokifanya pia ni kuchekeshana pia vile vile. Kwa sababu niko naona wanatumia picha za bwana Mwijaku pia kama wameongezea mishepu hivi nini, wanamposti posti. Kuna muda nahisi kama inawezekana labda wamependezwa, labda game iende hivyo. Kwa sababu unaona kuna moja naona kipotosha ameweka ni kama Vunja Bei amemcheki Mwijaku kwamba wana usiongelee watoto wangu sijui ni nini. Kuna muda nahisi kama inawezekana labda ndo stunt ambayo wameamua kutembea nayo. Yaani it is what it is, lakini wanachokifanya wao kama wanakifurahia au wanakiona ni kizuri waendelee kufanya. Kama ni stunt waendelee kuifanya, lakini kama ni iko serious baadaye inaweza ikambackfire mmoja wao. Yaani sijui unaelewa, kwa sababu huwezi jua mtu mapokeo yakawaje.
Umeona vile mfano zile picha sijui kuonyesha mashepo nini, huwezi jua mtu anaweza akafeel aje akachukua sheria gani au akachukua jukumu gani, lakini as long as kwamba wapo kwenye entertainment na wana entertain, it's good for the game, they good to go. Hata kwenye event ambayo wanataka kuifanya ya kwamba wamtaki Mwijaku, wanaweza kumwalika hata Mwijaku mwenyewe akaenda.
Ndio.
Ndio hivyo hivyo mambo yanaenda.
Ndio. Bana atisha sana Rich Msafi, shukrani sana kwa time yako.
Si ndio?
Yeah.
Bana, shout sana kwa wote washikaji zangu, endeni kusupport Cawabe Media, mwendeni mkasubscribe pale YouTube, kwenye Instagram zao, mwafollow na vitu kaa hizo.
Cawabe.
Industry ndio hii tuko nayo, inabidi tusupport. Ni kitu kizuri, lakini at the same time anacho win ni kwa sababu pia anakumbuka kuwekeza kwenye muziki wake, kuupa muda, which is good kwake, ndio inamsaidia hadi sasa hivi tunaona wakiwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo utamuongelea ukikaa maskani, usiposikiliza stories za wao, utasikiliza mikwaju yake. Kwa hiyo hapo anakuwa amewin kwenye masikio yako, kwenye akili yako, kwenye muziki. Kifupi utakuwa wewe unamuwaza yeye, si ndio?
Ndio. Ndio. Na ile kauli anayosema kwamba Kiingereza yeye ndo bingwa wa Kiingereza hapa Bongo kwa wasanii. Ni kama pia vile vile ametupa dongo kwa kaka yake kule Nasibu.
No, sidhani kama anaweza kama ametupa dongo kwa Nasibu, kwa sababu Diamond najua kwenye movie ile ya ipo kwenye ile inaitwaje sijui ile movie ile ukiangalia ile, but then ni series ile.
Most ya yeah.
Ni Diamond mwanzo mwisho anapiga Kiingereza. Sijui naelewa.
Ndio.
Kiingereza cha kuongea tofauti na Kiingereza cha kuandika kwenye wimbo. Kiingereza cha kuandika kwenye wimbo siku hizi hata AI unaweza ukaiandikia tu, bwana nataka ngoma inaitwa I love you, ikakushushia mistari kama ilivyo. Sijui naelewa. Harmonize anajiproud hivyo, ni kitu kizuri kwake kwa sababu pia ni moja ya brothers wetu ambao wana hit song nyingi kweli za nyimbo za Kiingereza, unajua eh. Kwa sababu mimi naongelea kuna ngoma alifanyaga na Angela ipo kwenye album yake ya high school inaitwa What Do You Miss? Kuna hiyo Me Too, kuna mikwaju yake mingi.
Ndio.
Harmonize unajua ndo msanii pekee ambaye ameimba ngoma ya singeli ya Kiingereza nchi hii.
Ndio.
Ndo msanii pekee ana ngoma ya Kiingereza ya singeli nchi hii mwanzo mwisho. Sijui unaelewa. Kwa upande wake anachokiongea ni kitu kizuri. Niliona pia alisemaga pia hata Jux, kwa sababu kasha trend Nigeria, aje amwandikie goma la Kiingereza ili wa Nigeria wamuelewe vizuri. Which is Jux unajua pia naye anaongea Kiingereza safi kabisa eh. Sasa Kiingereza cha kuimba na Kiingereza cha kuongea ni two different things. Kwa sababu Kiingereza cha kuongea kina kuhitaji uwe na vitu vingi. Kiingereza cha kuimba ndo mistari hiyo umeichagua, unachukua, unaweza kwa Google pia hivi kupenda manake ni I love you sawa. Hivi hivi sawa. Ndo game inaenda hivyo. Yaani ndo urahisi wake. Lakini kwake yeye kujiproud kusema kwamba yeye Kiingereza anakiweza vizuri ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwa sasa hivi kwenye Bongo ukiangalia huu mwaka toka umeanza, wimbo pekee unaofanya vizuri international sasa hivi ambao unafanya vizuri ni wimbo wa Me Too Abby Chams. Wameimba Kiingereza. Harmonize yumo humo. Kwa hiyo ana fact. Lakini kusema kwamba ile kauli yake labda ilimlenga Diamond peke yake sidhani, kwa sababu yeye challenge yake kubwa ni wasanii wengi Bongo. Sijui unaelewa. Na wasanii wanaongea Kiingereza Bongo ni wengi ujue, kina Vanessa au kina TID au Konde hawagusi kabisa.
Yeah.
Kakaangu.